Baada ya siku kadhaa za maombolezo ya aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, hatimaye kiongozi huyo amezikwa kijijini kwao Chato mkoani Geita. Wananchi wamepata fursa kwa siku kadhaa sasa kuona mwili wa kiongozi wao huyo ambaye mwili wake ulitembezwa kuanzia Dar es Salaam, Dodoma, Zanzibar, Mwanza na hatimaye katika mkoa wa Geita alikozaliwa. Rais wa sasa wa Tanzania Bi SamiaSuluhu Hassan ameongoza viongozi wa serikali, majeshi ya ulinzi na usalama, vyama vya siasa, dini na wananchi wa mkoa wa Geita na kwingineko kutoka kote Tanzania katika shughuli hiyo ya mwisho ya kumuaga Magufuli. Shughuli ya maziko iliyofanyika katika makaburi ya familia ya marehemu ilihusisha watu wachache wakiwemo viongozi wa serikali, wastaafu na familia yake. Maelfu ya Watanzania wameshuhudia tukio hilo moja kwa moja kupitia vyombo vya habari vya ndani na vilevile nje ya Tanzania. Hafla ya maziko ya Magufuli ilifuata taratibu zote za kijeshi, mizinga 21 ikipigwa kuashiria heshima kubwa kwa kiongozi huyo.
Go! Stop! Slow! Begin! Quick!
Wakizungumza katika hafla hiyo, Rais wa nne wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ameelezea jinsi taarifa ya kifo cha Magufuli ilimshtua, huku akionea fahari usaibu wao. Akieleza mahusiano yake na hayati Magufuli tangu alipokuwa waziri wake, Kikwete amesema Magufuli alikuwa jembe lake. Usemi sawia ulitolewa na Rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi kumhusu kiongozi huyo aliyependwa kutokana na uzalendo wake kwa Tanzania na jinsi aliubadilisha uchumi wa nchi hiyo kutoka viwango vya chini hadi viwango vya kadri, japo wakosoaji wake walihisi alitumia nguvu dhidi ya upinzani. Rais mpya wa Tanzania Bi SamiaSuluhu Hassan akizungumza katika hafla hiyo amesikitikia kifo cha rafikiye aliyehudumu chini yake akiwa makamu rais, japo akaahidi uongozi bora atakapotamatisha miaka minne iliyosalia katika muhula wa pili wa hayati Daktari Magufuli. Kifo cha Magufuli kilitokea saa 12 jioni Machi tarehe 17 mwaka huu katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam baada ya kusumbuliwa na maradhi ya moyo. Siku ya Jumatatu, viongozi na marais kutoka nchi 17 ulimwenguni hususan za Afrika walihudhuria shughuli ya kitaifa ya kumuaga aliyekuwa rais huyo wa Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli iliyofanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi na kwa niaba ya jeshi la wananchi wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, naomba nikukabidhi bendera ya taifa ambayo itakuwa ni kumbukumbu na historia kwamba hayati John Pombe Joseph Magufuli amewahi kuiongoza nchi hii kwa uadilifu na kwa kuwapenda Watanzania wote. Naomba nikukabidhi.
Sakali Dalmus, West TV, Taswira Kimataifa.
Kunisikiliza, na hapa ndio mwisho wa shughuli zetu za mazishi. Asanteni.